Robert Mali yake.
Ndio.
Labda watu wanajua wamekuzika au ulikuwa wapi?
Ni kweli ulizikwa?
Sijasikwa.
Ni ulikuwa wapi?
Nilikuwa Ngarenaro tu hapa hapa.
Unafanya nini?
Ulikuwa Ngarenaro unafanya shughuli gani labda?
Na shughuli kwenye soko la mahindi.
Soko la mahindi. Msiba huku nyumbani uliusikia?
Sijasikia kitu wote ati ni leo ndo nimeambiwa. Siku ya leo ndo napita nikakamatwa na mtoto wa nyumbani.
Ndio.
Nikang'ang'aniwa hapo nikapakiwa gari ndo nikaletwa mpaka hapo nyumbani. Ndo sasa hivi ndo naambiwa.
Labda sasa ulikuwa unaishi kwa nani? Ulikuwa unaishi kwa nani?
Sinaishi tu, tunaenda tu kudija hata kaeneo unakaa.
Wewe ulikuwa unaishi kwa nani hasa? Ulikuwa unaishi kwa nani?
Nyumbani.
Kwa jamaa yangu.
Anaitwa nani huyo jamaa? Anaitwa nani?
Ani huyo?
Jamaa.
Anaitwa Elias.
Ni ndugu yako au nani kwako?
Rafiki.
Wewe ulikuwa unaishi vizuri, unakula, unalala.
Hamna shida.
Sasa ulipofika leo nyumbani watu wakashangaa, walikuwa wameshakuzika. Wewe tukio hili umelichukuliaje kwako?
Aya, nyuma. Njia nzima. Njia nzima.
Labda watu wanasema ni imani za kishirikina, wewe unasemaje?
Sio yenyewe. Maana sio mimi ati. Sio mimi.
Sio wewe ulifariki. Umechoka? Ni kweli uligongwa na pikipiki? Au kugongwa na pikipiki?
MIC.
Maana wanasema uligongwa na pikipiki ukafariki.
Sijawahi kugongwa na pikipiki mimi.
Ndio. Na upo hai mpaka sasa hivi.
Sijawahi kugongwa kabisa na toyo.
Labda kwenu mko wangapi?
Sasa hivi
Kwenu mko wangapi?
10.
Mpo 10. Wewe ni watatu.
Na kule Ngarenaro ulikotokea, wengine wako wangapi pale?
Kala nayo?
Huko ulikokuwepo.
Huko sinaendaendaga tu kwa mjomba huko.
Ni mjomba wako ndio ulikuwa unakaa naye?
Sasa kinachosubiriwa hapa ni utolewe nje watu wakuone. Una nini cha kuambia watu?
Nitakuja.
Una nini cha kuzungumza nao? Una nini cha kuambia watu hapo nje?
Waambie mimi sijafa bana. Ndio hivyo hivyo.
Hujafa?
Sijafa mimi nipo.
Mimi jina langu naitwa Mchungaji Lucas Samuel Ritoine, kanisa la FPCT Kivesi.
Ndio.
Yapata kama mwezi mmoja nilifuatwa na ndugu Agostino mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kijana tuliye naye kwamba ni marehemu na wakiomba msaada wa maziko.
Ndio.
Ni kweli nilijiandaa kwa haraka, nilienda naye baada ya kukosa kwamba nani angefanya ibada hiyo. Nilifika Orgilai, boma moja naloliita la mzee Tilito. Nilikuta umati wa watu na kweli baadaye mwili uliletwa ukiwa ndani ya jeneza, mwili wa kijana huyu. Tulifanya ibada. Lakini ndani ya maombi yale, wakati naomba, nilimwambia Mungu, Mungu kama ni wewe ithibitike, lakini kama si wewe Mungu, jina lako libarikiwe. Niliomba maombi ya nguvu, tikisiko kubwa sana ambalo sijawahi kufanya ibada kama hiyo. Ardhi ilitetemeka sana wakati mwili unashushwa mle. Nilimaliza maziko, niliondoka nikiwa nafuatilia kwamba je, ibada ya kuwapeleka wale wafiwa kanisani, hiyo ibada haijafanyika mpaka leo. Na mimi moyoni nikasikia amani, sijui kwa nini, wala sijafuatilia mpaka leo. Kilichonitokea nikiwa ibadani, nasikia mfu niliyemzika ameonekana. Nilirukaruka madhabahuni nikisema jina la Bwana libarikiwe, maana ameajibu maombi yangu. Sina zaidi hapo, bali utukufu mrudie Bwana, utukufu mrudie Mungu. Amen.
Labda mtumishi, wewe tukio hili umelichukuliaje kwa upande wako?
Mimi nalichukulia kwamba ni Bwana ametenda, sio mimi wala sio mwanadamu awa yote. Ni Mungu anajidhihirisha kwamba anaweza, ili kulithibitisha neno lake.